Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, ikiwa bado ni saa zimebaki chache tu mara baada ya kuelekea katika ufungaji wa dirisha dogo la usajili ambao liweza kufunguliwa hapo mwaka jana mwaka 2023 na linatarajiwa kufungwa leo majira saa 5 na dakika 59 usiku siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Ndivyo ambavyo taarifa zimeweza kuwa ni nyingi, klabu mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara zikiweza kutoa majina ya wachezaji ambao wameweza kuachana nao, lakini pia wakaweza kuwasajili ama kutangaza wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili katika majira haya ya joto ambalo lilianza hapo mwaka jana Disemba na linatarajia kutamatika leo siku ya Jumatatu ni Januari 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Lakini taarifa nyingine ambayo imeweza kwenda viral sana ambapo imeweza kuvunja rekodi ni mara baada ya klabu ya Mashujaa, kwa sababu wanasema wao bado hawajamaliza kwa sababu wameweza kutimiza idadi ya wachezaji 8 ambao wameweza kuwasajili katika dirisha dogo la usajili. Kikumbuka kuwa ni siku chache tu mara baada ya kuweza kutambulisha mchezaji wao saba, watu walijua labda ndio basi tena, lakini wameweza kuvunja rekodi nyingine tena kwa kusajili wachezaji 8 katika dirisha dogo la usajili katika mwaka 2023 2024. Lakini rasmi wameweza kumtangaza klabu hiyo ya Mashujaa imeweza kumsajili mchezaji kinara mpachikaji wa mabao akiweza kumuita hivyo David Ulomi akiweza kutokea klabu ya Moroka ya Swallows ya kule nchini Afrika Kusini ama South Africa. Huyu mchezaji ambaye anaitwa David Ulomi aliwahi pia kupita ndani ya klabu ya Ruvu Shooting, lakini pia ndani ya klabu ya Dodoma Jiji za hapa nyumbani Tanzania, kisha akaweza kutimikia kule ndani ya Al Hilal nchini Sudan, kisha Afrika Kusini, na sasa atakuwa akikipiga ligi kuu soka Tanzania bara na jezi ya Mashujaa FC kutoka kule mkoani Kigoma, wakijiita hivyo wazee wa mapigo na mwendo. Hivyo ndivyo ambavyo Ihefu Sports Club wanakamilisha usajili wa dirisha dogo wameweza usajili wachezaji 8, ambapo timu hii pia inakumbuka kuweza kupata nafasi kucheza kutoka kupanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza, ambapo hapo awali ilikuwa ikiitwa ni Championship, lakini kwa sasa hivi limeweza kubadilishwa jina ligi hiyo na kuweza kubadilishwa jina na kupewa jina la NBC Champion. Hivyo ndivyo ambavyo Mashujaa FC wanakamilisha usajili wao kwa kutangaza mchezaji huyu mwingine ni kutoka kule nchini Afrika Kusini anaitwa David Ulomi, ambaye huyu aliwahi pia kupita ndani ya klabu mbalimbali za hapa Tanzania zikiwemo Ruvu Shooting, Dodoma Jiji, lakini pia Al Hilal akaenda kucheza kule nchini Sudan na Afrika Kusini, na sasa ameweza kurejea nyumbani Dar es Salaam Tanzania, na tayari anakwenda kuonekana ndani ya jezi ya Mashujaa FC. Lakini pia katika peji yao Mashujaa FC wakijiita mapigo na mwendo waliweza pia kuposti kwa kuandika boost imewaka na pari boost hadi waliweza kuposti mara baada ya mchezaji huyo kuweza kumsajili kwa kusema kwamba David Richard Ulomi ni shujaa, karibu sana shujaa fundi wa kandanda kwenye ulimwengu wa Watanganyika. Mashine hiyo akasisitiza inacheza namba zote za juu, Watanganyika mtafurahi sana. Wakaweza kumtagi David underscore Ulomi 28. Mimi naitwa Official Mtu Msanuaji kule Instagram, nenda napatikana jina moja la Official Mtu Msanuaji, lakini pia kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunaenda huko tunapatikana kwa jina moja la Mashushi underscore TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.